Mambo vipi wana SnS? Naitwa Sean Robert. Popote pale mlipo, this is Let's Talk Gen Z. Show yetu bwana ni show tofauti na show ambazo zinapatikana Tanzania. Show yetu inahusu Generation Z aka Gen Z. Na show yetu itakuwa inaonyesha jinsi Gen Z ni tofauti na generation ambazo zilipita, na pia jinsi tulivyokuwa unique, yani kwamba tunajitegemea na tunajielewa na tuna opportunities nyingi ukiachana na zilizopita, generations zilizopita. Kwa hiyo utakuwa unaweza ukaona jinsi tunavyo evolve na tulivyokuwa tunafanya mambo tofauti kwenye topics mbalimbali, na nitakuwa na guest tofauti. Kwa hiyo utakuwa unaweza ukaona yani akili za Gen Z zilivyokuwa tofauti na wanavyojielewa, jinsi ya kujieleza na jinsi ya kufanya mambo mengi. Na kwa leo nipo na the first Gen Z gang, niko na Patrick, niko na Camila na niko na Dutch kama Dutch. So wanaweza pia wakajitambulisha wao wenyewe as well.
Naitwa Patrick. Ni Gen Z member. Yeah, nimefurahi sana kuwa pamoja naye katika kipindi chako cha Let's Talk Gen Z na kubadilishana mawazo.
Yeah, karibu SnS.
Asante.
Naitwa Camila, nimefurahi kuwa hapa katika kipindi chako cha Let's Talk Gen Z.
Karibu SnS.
Naitwa Dutch. Nimefurahi pia kuwepo hapa.
It's good to have you, bro.
Thank you.
Alright. Sasa guys, unajua mtazamo wa generation yetu unatofautiana. Sisi tuna mtazamo wetu sisi wenyewe, ila umati una mtazamo wao pia as well. Sasa unavyoona wewe, sisi huwa tunachukuliwaje? Ni mtazamo tunaochukuliwa na umati ni kiasi gani yani, kwa mtazamo wako wewe mwenyewe unavyoona unavyochukuliwa.
Mara nyingi sisi Gen Z watu wanavyochukulia ni sio vizuri sana, kwa sababu yani wanatuona kama hatunaga malengo. Yani ni watu ambao tunafanya tu mambo bila yani tunafanya maamuzi ya ajabu, yani tunajua tu kufanya ku have fun na kuto kujenga
Ila vitu vya maana tunapuuzia.
vitu vya maana tunakuwa tunavipuuzia. Kwa hiyo sio namna nzuri ambayo tunaangalia, na kiuhalisia tupo hivyo, tupo quite different, lakini
Ila kuna wale wachache wachache wale ambao wanaelekea huko.
wachache wale ndio wanaotuwakilisha sisi tunaonekana. Yeah.
Ila lakini sio wote so. Camila?
Ya, kama alivyosema mwenzangu Patrick, wanavyotuona watu wa huko na the way sisi we are, hapana, we are different, kindly different. Kwa sababu kama ninavyojua mimi hapa, mostly sisi vijana wengi wao tuko creative, yani tuna vipaji, lakini ukija kwa upande mwingine watu wanavyotuchukulia, yani wanachukulia yani hawa vijana watoto 2000 kama ulishawahi kusikia, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wanachukulia very, yani wanachukulia negative. Kwa hiyo
Ila kile kunaangalia mimi ninavyoona mimi ni kwamba kuna ile kwamba tuna opportunities nyingi sana, ni tumerahisishiwa kila kitu. Hata jinsi unavyowasiliana na mtu, unakuta mtu yuko mbali, wewe uko nyumbani mwenyewe, ukiwa na simu unaona maisha yako umemaliza, because unaweza ukawasiliana nao. Ila ukiangalia waliopita ni kwa ni face to face yani. Yani conversation mnaongea uso kwa uso, ila sasa hivi inakuwa ni tofauti, si ndio?
Ni kweli.
kweli.
Yeah. No.
Kiupande mmoja wanapotuchukulia kama walivyosema wenzangu, lakini kiupande mwingine ni kwamba tunachukuliwa kama ni nguvu kazi ya taifa, kwamba yani sisi ndio tunategemewa baadaye, kwamba tutakuja kuleta mabadiliko hivyo. Tunachukuliwa vibaya kwa sababu ni kwamba ukiangalia upande uliopita na yani huko nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Zamani ukishika simu, yani mtoto mdogo ukiwa na simu unavyochukuliwa, lakini sasa hivi simu unashangaa mtu ana saba na simu.
Sana. La saba mbona nimechelewa sana, hata la sita.
Kwa hiyo ndio maana tunachukuliwa hivyo, lakini kiupande mwingine tunavyochukuliwa ni kwamba yani ni nguvu kazi ya taifa ndio sisi hapa.
Ya taifa. Sure.
Kabisa. Na sasa kuelewa hapo hapo, hivi mnajua kwamba utafiti uliofanywa na sensa nadhani kwa mwaka 2022, yani idadi ya watu ambao wapo Tanzania ni kadri milioni 61.7.
Yeah.
Na kwenye idadi hiyo asilimia 63.7 ni vijana kuanzia miaka 25 kwenda chini. Kwa hiyo inamaanisha kwamba asilimia 39.1 milioni ni vijana. Ndio sisi hapa. Sasa yani hapo kabisa inaonyesha kwamba Tanzania vijana ndio wapo wengi.
So
Kwamba kwa sisi Gen Z sisi wenyewe ndio tuna kazi ya kupresent nchi yetu, si ndio? Sasa kuna upande wa mahusiano, tuanze na mahusiano kwa mfano. Labda wewe umeenda sehemu, una sehemu mpya hujawahi kufika, sawa? Unatafuta rafiki, si ndio? Kuna sifa ambazo kwa unatafuta rafiki lazima uzizingatie, si ndio? Uweze ukaenda tu kwa rafiki na mtu ambaye hata ni hujua ni nani. Hizo sifa hizo huwa ni sifa gani yani kwa mtazamo wako?
Mimi kama mtu anataka niwe rafiki yake, lazima kwanza awe ni mtu anayejitambua, mtu ambaye ana malengo na mtu ambaye afanye mambo ya ajabu. Maana sisi vijana wengi wa Gen Z, wachache, sio wengi, wanakuwa wanajihusisha na mambo ambayo sio mazuri, hayapendezi. Kwa hiyo mimi naangalia pia tabia za mtu kama
Sasa kwa mfano unakutana na mtu labda mna vibe kichizi, yani mpira, ni stori za mpira mpo, mziki mpo, ila jamaa yako bwana kuna mambo mengine amedondokea, yani mambo ya pombe pombe, partying, madawa kulevya and stuff.
sawa.
Sasa we kama wewe, like how do you avoid that, au una deal nayo kivipi yani?
Watu kama unatolea tu mstari kwamba wajue nafasi yao, unakuwa rafiki yao kwa sehemu ambao wanakupa benefit, lakini kama sehemu ambao unaona hawaendani na malengo yako unawapunguza.
Exactly.
Yeah.
So mbaya, but then that's a good perspective, no?
Kiupande wangu kweli naangalia kwanza tuta vibe sawa, lakini pia na tabia yake. Kwa mfano kama yeye ni mtu wa party au ni mtu and I'm not interested kwenye parties or nini ku hang out huko mashisha. Yeah, kweli nitakuweka kwenye your side, nitakuweka kwenye upande wako, tutakuwa tuna vibe kwenye ile ambacho mimi mwenyewe na vibe. Lakini kama unaenda kwenye hizo starehe zako, utakuwa unaenda na watu ambao wenzako ambao unajua kabisa unaendana nao.
Unaendana nao.
Lakini in my side nitakuweka okay, tuta vibe kwenye mziki, tuta vibe kwenye kitu fulani, tuta vibe sehemu ambayo I'm interested, lakini kama I'm not, basi kwa ile nakupa nafasi yako pia.
Ila sasa yeah.
Yeah.
Ila pia unajua unaweza pia ukampa ushauri as well. So ndio unaweza ukapa their space, lakini pia kuwapa ushauri just kuwajue kwamba kuna boundaries na pia mnatofautiana.
Okay. Yeah.
Yeah. Yeah. Na brother hapo.
Kwa upande wangu ni kwamba ujue ni vigumu, yani mmekutana sehemu moja kama sisi actually tunajuana, lakini yani nikutane na mtu siku ya kwanza alafu nijue tabia yake ni vigumu sana.
Yeah, najua.
Kwa hiyo utamjuaje? Yani kwamba story mtazokuwa mnapiga, mfano mkiwa mnapiga story za mpira nini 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 hivyo, kwa hiyo kila siku unavyozidi kwenda ndo mtazidi kujua. Lakini unaposema kwamba tumekutana siku ya kwanza alafu niambie kwamba nijue tabia yako, inakuwa ni vigumu sana. Lakini story gani tutakuwa tunapiga hapo katikati, hizo stories zitakuwa tunapiga ndo nitajua sasa kwamba
Huyu mtu yupo aina gani? Yeah.
shangaa labda imefika tu pale, yani mtu anaongea pombe tu, mtu anaongelea pombe. Kwa hiyo unajua huyu jamaa ni mtu kwa hiyo sasa hapo ndo ni akili yangu sasa kwamba mimi sipo huko.
Hiyo tayari red flag, eh? Ni wa aina fulani. Okay.
Tukikutana fresh mambo yanakuwaje hivyo.
Ila mimi kuna hii nilikuwa nafanyaga hii technique fulani nilikuwa nafanyaga zamani. Ilikuwa kama nikifika, kwa mfano nimefika shule labda siku ya kwanza, si ndio? Sijuani na mtu. Sitaongea na mtu yote. Nitakaa, nitakuwa nawasoma. Unajua watu wanavyoongea darasani nini, story zao naangalia. Yaani hapo unaweza ukajua huyu ni mtu kiasi, yani yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi.
Kweli.
Kwa hapo unaweza ukachagua sasa rafiki yangu ni yupi. Kwa hiyo ni unaweza pia ukafanya kwa hivyo as well.
Lakini kuna watu wengine wana pretend kutokana na mazingira.
Yeah.
Yani mtu unasema ikiwepo, yani ata pretend tu kwamba atafanya ni yale, yani itakuwa sio tabia yake.
Sio tabia yake, lakini anakuwa na
Yaani ile kukufurahisha macho yani.
Yani kwamba okay, mimi sipo huko lakini ngoja nione nikijiweka huko itakuwa. Kwa hiyo inawezekana ukaenda labda shule kama unavyosema unaangalia tabia mtu anajiweka, mtu ajiweka maskini.
Ila sasa.
Yaani mtu anajiweka maskini kiasi ambacho mpaka anasema hivi huko kwao kweli babake na mamake yani wanajua maisha anayoishi. Lakini sasa yani kiuhalisia maisha yake mwenyewe.
Anayajua mwenyewe.
Kwa hiyo watu wengine wanafanya vile kutokana na kupretend tu. Ndio maana mimi nikasema kwamba yani kumjua mtu siku ya kwanza ni tabia ni vigumu sana.
Ni ngumu. Yeah.
Ila hamuoni kama social media pia imechangia hiyo yani? Yaani kujaribu kuwafurahisha macho watu, afu wewe mwenyewe unajua haupo hivyo. Kwa sababu sasa social media ni ukiingia online labda urafiki yako yupo vizuri labda kuliko wewe. Watu wanatofautiana, si ndio? Wewe unakuwa unaumia ndani. Nataka niwe kama wapo wanafanyaga hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anajifanya kama sio yeye, yani anaiga tabia.
Yeah.
Wakati anakuwa ni anajikosea yeye mwenyewe pia. So
Hiyo kweli ni tofauti katika generation yetu. Hata kwenye kujenga urafiki inakuwa ni ngumu, maana mtu maisha anaweza kawa anaishi Instagram ni tofauti na maisha ambayo
in real life, yeah.
Yeah.
in real life. Kwa inafanya yani mtu usimjue yani kiuhalisia yukoje.
Kiuhalisia.
Kwa inakuwa yani hata yani mnavyo interact mtakuwa mna interact in a way ambayo sio yani kwamba mna sijui niseme, how should I put this?
Yaani mna connection, si ndio?
Yeah, yani connection uliweka ni connection ya Instagram na sio ya maisha ya ukweli. Unaweza kukutana na mtu Instagram, wow, this guy kweli anajiweza, au maybe he looks rich au labda ana malengo, lakini unaweza kukutana naye in real life usema da, huyu jamaa kweli ndo rafiki yangu mwanangu nilikuwa na yeah.
Tofauti. Ndio maana wanasema yani social media is not real life, yani sio maisha ya kweli.
Yeah.
Yeah.
Yani real life ni hivi yani tunavyo.
Na sisi generation yetu kila mtu anataka akidhi hizo expectations za social
Aonekane, yeah.
Na ndio hiyo yani hichi kitu kinatumiza sana.
media.
Mimi kama nimesoma labda na mtu fulani, niangalie ile maisha yake labda sasa hivi mtandaoni makubwa. Kwa hiyo natamani mtu fulani na mtu sana unapojiingiza sehemu nyingine. Mtu ndo unaanza kuuza kitu fulani, unaanza kufanya ni yani mambo ya haramu yale.
Ambapo baadaye na
Kwa hiyo yani ndio maana hiyo inatumizaga sisi generation yetu kwamba mtu nimesoma naye nakumbuka shule alikuwaga hivi nini. Sasa hivi kaa hivi, sasa hivi kaa hivi. Unakaa unafikiria hapo hapo tena labda washangaa tena unamtafuta vipi kwani imekuwaje? Naye anakuambia labda nilikuwa nakunywa pombe nini, maisha yangu ndo haya nimeyapata. Na unajiingiza sasa kule mradi ufanye
Ili na pia uonekane ni yule mtu.
Ufane naye
Ila sasa unakuta hiyo inamharibu kijana kisaikolojia.
yeah.
kweli.
Kivipi? Yaani unakuta badala ya kufocus kwenye mambo ya muhimu, mtu anafocus kushindana, yani na brand, yani mwanangu mtu rafiki yangu ipo hivi, mbona mimi sipo hivi? Badala ya kufocus na mambo ya muhimu.
yeye mwenyewe
Okay, sasa kuna upande huo wa mahusiano. Tuende kuna upande wa mahusiano as in relationships, yani mahusiano baina ya wawili.
ya nani sasa?
Najua mnanielewa. Mnaelewa. Kwa hiyo kuna upande wa sifa as well. Yani ukiwa unatafuta a significant other, yani mtu ambaye unataka kuelewana naye kimapenzi kwa mfano, huwa unatafuta sifa gani? I'm not talking, I'm talking about yani personality, yani personality.
Yani kwa kweli cha kwanza yani mimi kama mimi lazima niangalie kama mtu kweli na anamjua Mungu.
Yani mtu alivyo. Yeah.
Umeona?
Sawa, sawa.
Yaani maana generation yetu sasa hivi yani wachache wameshaharibikiwa, kwa mimi lazima hicho ndio kipaumbele changu cha kwanza, kama kweli mtu anamjua Mungu. Kama anamjua Mungu, hiyo ni ya kwanza. Ya pili,
Na wapo wachache, sio kudanganya.
na pili mimi napenda mtu ambaye hayupo addicted sana na social media.
Okay.
Umeona? Mtu ambaye anajua kuishi maisha ambayo ya kiuhalisia, ambayo sio lazima ashindane na kuweka affirmation nini, kupata likes, yani maisha ya social media. Yeah, yani hivyo ni vitu viwili.
Mimi samahani hapo, lakini kwa generation yetu sisi wewe upo na mtu kama wewe naye generation yetu sisi kama unavyosema kweli mcha Mungu unaweza kupata. Unajua ni kweli sisi tunaonekana kwamba tunafanya madhambi, lakini mimi ninavyoamini sisi kwamba sisi ndio watu ambao tunamuomba sana Mungu. Na dua zetu zinajibiwa kwa Mungu. Lakini sasa hivi unavyosema eti kupata mtu generation yako wewe hapo kwamba eti asiwe na social media.
Amen.
Yaani sisi maisha yetu yote.
Ni ngumu.
Labda ndio usukumani, yani it's not impossible.
Ni ngumu. Yaani unajua ni bora useme kwamba anatumia social media lakini sasa atumie ile kuzidi.
Yeah,
Labda useme hivyo.
Yeah,
ni hivyo kweli.
Lakini asitumie kabisa.
Lakini social media huo ni uongo.
hiyo kweli sawa.
Labda unaweza kwenda kijijini pia
It's true.
Vijijini wapo.
wapo.
Hata da lakini wapo hapa.
Nasema pia changamoto hiyo. Changamoto yani kijijini tena mwanangu. Kamili.
Ila maana kijijini pia sio pabaya, unakuta sawa na nini ndio wanakuwa loyal wenyewe, wana heshima.
Wanaheshima, wanaheshima.
Na zile nini wanataja maadili yale.
Ya Kiafrika.
Wanafuatilia. Sasa ni chaguo lako sasa wewe mwenyewe.
Hii bado hapo.
Wapo. Wapo. Yaani na wewe sasa pia. Yaani sifa. This is very interesting. Tuambie. Wakusikie.
Okay. Sifa ya kwanza ni kumjua Mungu. Yeah, napenda mwanaume anayempenda Mungu kwanza.
Mule mule.
Yaani kila kitu anamwamini Mungu.
Yeah.
Yeah. Ya pili, jamani, malengo.
Any plans?
Yeah, though it's hard kumjua mtu mwenye malengo na wewe, it's hard, lakini kwa in my upande wangu mimi hapa najiongelea kama Camila, naweza nikamjua mtu kweli ana malengo na mimi or ni yupo tu pale wa kupita tu basi. Yeah. Napenda mtu ambaye ana malengo, yani he's truly into me. Alafu cha tatu, asiwe, yani si nikwambieje, mambo ya social media, yani asijieke sana huko. Of course sasa hivi kuna boys ambao yani wako very into social, yani ndo wamebadilika sasa hivi.
Sio dhambi.
Sio dhambi, ndio, sio dhambi, lakini sisemei, yani sisemea hiyo, yani sijasemea kwamba ni dhambi, hapana. Ila kuna wengine wako into, yani Over, yeah, over.
Yani over, yani umezidisha.
Ambao sio vibaya, lakini in my side kwa mimi najiongelea kama mimi, ndio maana nikasema kama Camila. Yeah, hivyo sipendi sana. Okay.
Labda swali kwa Camila, labda kwa mfano, si ndio? Huyo mtu ambaye labda kwa mfano huyo ambaye ana sifa hizo, si ndio? Zote anazo, ila sehemu moja tu ndo kuna tatizo. Sawa, tuseme labda yani haiko financially stable upande wa yani kimaisha, yani ipo kawaida yani.
Kimaisha.
Labda hawezi kufikishia mahitaji yako kwa mfano. Utafanyaje au utamaneuver kivipi yani kwenye situation?
Yeah, kiupande mwingine kuna changamoto yake.
Ndio hapo sasa tusikie, eh?
Changamoto ipo. Hiyo mambo ya financial, of course, yeah, 'cause even I need the treatment hivyo. Kwa hiyo ni bora, yani akija kwangu ni bora aseme tu, yani aniambie kwamba yuko hivi hivi na hivi, though ni it's hard pia kuniambia.
Haitabadilisha uhalisia bado.
Yeah,
Ano, yani sema nao ukiambiaga ukweli hata umemkosa yani.
Yani
Kwa
Imeisha hiyo.
ila
hiyo ukimwambia maisha yako mimi ndo mimi naishi, mimi nakaa maisha yangu hivi na hivi, sina, yani siwezi ku afford kutumia labda 10,000 sijui nini, ukiniomba vocha hapo hapo yani sina.
Siwezi kuwa na
Yani hapo unamkosa, yani kila unapozidi kuongeza tatizo lako na yeye anazidi kupunguza.
Imeisha hiyo, sure.
Sasa ninakuwa swali langu ni kwamba umekutana na a person ambaye ana sifa hizo. Je, kama ndio hivyo haiko financially stable, utamsogeza pembeni, utafute mtu ambaye yuko financially stable au utafocus na huyo huyo ambaye ana sifa unazotaka wewe?
Okay. Kama nimempenda for real nitaenda naye.
Yeah.
Tutakuwa wote.
Na wasemaje hivi hivi?
Yeah,
Kweli mwanangu hapa.
Ah, sasa
Hapo mbeleni kwa a different story.
leo tafutana.
kama nimempenda, nimempenda, nimempenda. Well, tutakuwa wote. Tutakuwa wote mpaka
Na umaskini huu.
Mpaka atakapokuwa financially stable, ni mambo yakakaa vizuri.
yeah, tutasaidiana. Yes, kweli. Mimi sidanganyi, kweli.
Hao machioma. Kumvumilia mtu.
Kwa wachache ambao wanafikiria hivyo. Na brother hapa, sifa za kwako.
Mimi sifa, kwenye sifa uaminifu. Yaani akiwa mwaminifu na unajua hapo hapo tutakuwa mcha Mungu. Tutakuwa tunaaminiana sasa wenyewe. Kwa hiyo mimi sana sana nakuwaga naangalia uaminifu. Yaani mtu akishakuwa mwaminifu kwangu ndo mambo yote yanawezekana. Kwenye kumuomba Mungu. Sababu huwezi kuwa huwezi kukaa mwaminifu afu usimuombe Mungu. Haya masuala sijui ya social media.
Usijali.
Mimi nachojua mimi generation sisi, kwa sababu sitaamini kwamba eti nitatoka tu nje hapo nitakutana na mtu alafu tutaanza kujuana. Lazima nitachukua namba yake. Nikishachukua namba yake hapo tumerudi tena kule kwenye nini?
Social media.
Social media, yeah.
Kwa hiyo niseme kwamba eti kwamba nisitaki sijui asitumie mtandao Instagram sijui TikTok, nitakuwa najidanganya tu. Yaani kwa sababu nishachukua namba yako. Sisi hapa boys, yani ninachojua mimi kitu cha kwanza tumie picha yako. Ni nini sasa?
Ili ujue kwanza.
Kwa hiyo niseme kwamba eti mimi sijui nisitafute sijui mwanamke labda atumie social media, najidanganya. Labda nitoke hapa niende Mwanza huko ndani vijijini nikatafute nikutane naye nimchukue bwana huyo binti yenu mimi namuoa, namchukua nampeleka ndani hivyo moja kwa moja.
Sure.
Lakini nikitoka nje nimkutana naye mambo poa mzima, kanipa namba. Nikifika tu au yeye mwenyewe ndo atajiongeza, naomba picha yako, mimi naomba picha yako. Nikimtumia picha pale tushauri kule kule.
Yeah. Ila pia social media ambayo mimi nilikuwa namaanisha ni ile labda ameona kama tuseme wewe Sean uko na your girlfriend, si ndio? Nyie mnajiweza, mmepost labda sehemu mmeenda sehemu, mimi siwezi ku afford. Ila my girlfriend na mimi akawa influence akasema, ah, na mimi nataka nifanyiwe kama Sean alivyomfanyia nani girlfriend wake.
Kama
Kwa hapo kidogo itakuwa ni changamoto kwa sisi. Ndio maana nimesema asiwe that addicted katika social media.
Anaweza sio hivyo, alafu akawa anakaa na mtu.
Labda
Yaani ana rafiki yake tu labda mtaani. Haina haja hata kumuonesha huko, sijui kama kaona labda mtu kafanywa hivi. Akaambia tu bana mimi jana nilienda labda sijui sehemu fulani.
Yeah.
Yeah, kweli.
Hiyo napo ni kwa sababu hapa tujaongelea na social media. Yaani
ila sasa okay.
Hiyo inakuwa imebadilika, imekuwa utandawazi sasa.
Mimi
Maana sio tena social media. Yeah.
sasa okay, mkija kwa kama mkiulizwa kwamba is it a must kwa kwenye mahusiano? Tuanze tu hapa, yani kwa umri wetu sisi hapa. Kuna ulazimu gani yani kwa kwenye mahusiano? Ni lazima au ni kwamba tu tunafuata trend au ni yani inakuwaje? Ni hapo tuanze tu hapo. Ni lazima kwanza. It's okay.
Kuwa katika mahusiano. Mimi naona yani sasa hivi kuwa katika mahusiano, mimi kwa upande wangu mimi ni kama trend. Yeah.
Tuelezee zaidi. Najua una experience kama unaongea.
Ah, jamani, haya. Maana watu wengi watakuwa katika mahusiano because of different factors ambazo labda Sasa hivi labda girls wanapenda wanaume wenye voices za nani, za jaiva, labda mwanaume mwenye six pack, umeona? Kwa hiyo ni trend ambayo ina influence mtu kukua katika mahusiano. Lakini ukiangalia zamani kuwa katika mahusiano, yani ile real connection. Yani mmekaa na mtu mara nyingi ambao mimi ninavyojua ni relationship nyingi unazosikia walikuwa majirani, wanarusha jiwe juu ya bati, sijui watoke wakutane hivyo yani.
Hiyo ni sikielewi.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo wanajenga relationship. Ila kwa kwetu sisi mbona it's not a priority, kwa sababu huwezi ukaenda wewe sasa hivi unaenda kutupa mawe kwenye mabati ya watu vunje
Yeah.
Au hamna uhalisia hapo.
vioo ya uwezo. Kwa hiyo sioni kama kuna umuhimu wa kuwa na mahusiano katika kipindi hichi, maana mambo yashabadilika sana.
Na labda ukiwaambia kwamba wakati upo kwenye mahusiano na wakati haupo kwenye mahusiano, upo single, yani hizo period mbili, ipi inakuwa upo focus zaidi na mambo ya muhimu? Yani kwa mfano labda masomo, biashara, maendeleo yako wewe kama wewe. Sawa, ukiwa kwenye mahusiano na ukiwa upo kwenye mahusiano, sehemu gani huwa unakuwa focused yani?
Halo. Mimi kama mimi nikiwa katika mahusiano sidhani kama nitaweza kufocus katika masuala yangu binafsi.
Yani kwamba ukipenda unapenda.
Nakuwa distracted, unaona? Unasahau hata ulichokipanga, yani muda wote utakuwa na focus kwenye mahusiano yako, ndio kitakuwa ndio kipaumbele.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kama alivyojibu mwenzangu, nikiwa kwenye mahusiano na kwa kweli I'm not focused kwa sababu even I napenda pia. Kwa hiyo nakuwa soft, yani nakuwa I'm not focused kwenye ile kitu labda ambao malengo yangu mwenyewe nilikuwa nataka nifanye like hivyo. Kwa hiyo mimi naona it's better kuwa single as I am sasa hivi. Yeah, naona ni bora kuwa single tu.
Okay, sasa haya, sasa kwa hiyo unajaribu kusema ni kwamba wewe ukiwa single ndo unakuwa uko focus zaidi.
Yeah, nakuwa focused zaidi.
Brother.
Mimi nachoamini ni kwamba ni akili ya mtu tu, kwa sababu unaweza ukawa single alafu kuna ile wewe uko single, Patrick mwanangu sana, yeye ana mtu wake, amepita anakula, unajua unakaa unafikiria depression, huwezi ukasoma.
Yeah.
Inakuwa ni mtu ni akili yako, alafu unaweza tena ukawa na date na bado mtu kwa watu, kwani wangapi wana date na
Yeah.
Ni akili yako tu.
wanatusua tu? Yaani ni akili yako tu mwenyewe imekaaje hapo basi. Lakini kwa kusema kupenda, hamna mtu asiyependa, wote tunapenda.
Yaani biology nini?
Yaani kupenda ile sikusema eti mimi napenda sana kwa hiyo sijui nitapoteza focus sijui nini. Kwa hiyo akili tu ya mtu, yani inategemea na akili yake mwenyewe, yani imekaaje au kaiwekaje. Kuna watu labda hawapendi mambo makubwa nini, yani kujipa mzigo kama mimi kasema, yani amenyoa kabisa, amesema mimi siwezi kwa yani ni date alafu kuna focus. Kwa hiyo akili ya mtu unaweza uka date na bado ukawa unatusua mambo yako nini, lakini unaweza vile vile ukawa single na bado ukawa depression na mambo kibao.
Unatofautiana.
Inawezekana isiwe mahusiano kama familia, yani ni akili tu yako tu mwenyewe.
Aya bro, umetoa nondo vipi? Uko na uhusiano nini?
Kwenye mahusiano nipo, sikatai, lakini nilichokiongelea hapa ni kwamba kiuhalisia, yani ndio ikoge hivyo. Kwa sababu yani kwamba labda tulee tu mfano mdogo labda kwamba labda unaposema wasanii, mtu akiwa single na akiwa labda akiwa ana mtu anakuwaje? Kwa kama Harmonize. Harmonize akiwa single, yani akiwa single alikaachwa sikafanya.
Kila mtu atajua.
Au ukiachana kila mtu kujua, yani ukiangalia hata ngoma alotoa, yani unaona mtu katoa kabisa kitu, yani una kifeel
Yeye mwenyewe anazingua.
Anaitoa moyoni yani.
yani moyo. Alafu akiwa katika mahusiano, yani anatoa tu zile ngoma ndo jana, sio yani ni kawaida, yani
Kama kubata tu yani nyimbo za
wewe angalia nyimbo mtu akiwa ameachwa na mtu sasa yale labda kama yani kama sasa hivi labda Jux aje kutoa ngoma, utaona ngoma atakayotoa ni kwamba yani itakuwa ni ya kawaida, tofauti na mtu alioachwa. Na mtu akakaa ukatunga nyimbo huku unalia, naandika kunalia. Kwa hiyo akili ya mtu.
Okay. Sasa okay, kwenye mahusiano kuna changamoto mbalimbali. Yaani zipo kibao yani. Najua zipo na I'm sure wote hapo tupo tuna experience, si ndio?
Hapana.
Usikatae bro. Usikatae, it's a safe space. Kwa hiyo kwa mfano kama wewe, huwa kuna changamoto gani yani kwenye mahusiano?
Binafsi mimi naona changamoto ambayo ilinifanya mahusiano yangu yasiendelee, niseme ni financial situation, yani hardship financially.
Yeah. Najua.
Si unajua kama sisi vijana bado hatuna kazi, bado tunasoma najitafuta, kwa hiyo unashindwa kumpa your partner kitu ambacho anakistahili.
Najitafuta bado.
Kwa hiyo inafanya hata ile Ile spark inakuwa inakufa.
Inapungua.
Yeah. Kwa inakuwa ni changamoto. Kwa mimi hiyo ndio iliyo nani ni financial hardship. Yeah, kaka.
Ila lakini pia ni machaguo yako pia. Unajua sio wote wapo hivyo. Unaweza kupata ambaye hivyo hivyo ulivyo wewe na anaenda na wewe hivyo hivyo. Kwani wapo wengi.
Basi sijabahatika kupata.
Tuseme tu.
Yeah.
Mimi nachojua ni kwamba hawa dada yani wakipenda amependa, lakini sasa yani kama alivyosema yeye alisema mara kwanza kwamba anaweza akapata mtu akawa ana sifa sijui ya financial, lakini si bado akawa naye. Kwa hiyo yani inategemea, yani mwanamke akipenda amependa, inategemea tu wewe umekujaje yani.
Umeona kichwa kichwa.
Yani wewe umekujaje, lakini yani kama ndio umekuja ile yani kawaida, si yani anavyokupokea ulivyokuja anavyokupokea. Kwa hiyo
Ni kweli.
Kamila, mbona upo kimya?
Sasa ni kweli.
Unatakiwa utetee sasa nani wanawake wenzako sasa kwenye hiyo mada hiyo.
Kabla hajatetea na yeye anatakiwa atuambie kwanza changamoto aliyopitia.
Sasa ndio ndo anaanza kwa hivyo, anaanza hivyo.
Haya haya.
Okay, changamoto ambayo niliipitia, okay, ni niseme kufanyaje ile kumpa mtu nafasi, like for instance sisi unajua vijana every time inabidi tumtext mtu like hey, how you doing hivyo. Kwa hiyo nilikuwa sipo hivyo kwa sababu of course niko kazini hivyo sina muda. Kwa hiyo hivyo aliona like maybe
Umemputa side.
nimemweka aside.
Umemghost.
Yes. Kwa alivyoona hivyo then kwa sababu ni two, ni three, niseme 3 weeks of ni mwezi sasa.
Kwa hiyo unaweza wakasema kwamba ni communication lako.
Ya communication, yeah. Tukiweka vizuri ni communication, lack of communication.
mimi
Yes.
marafiki. Yani nikisema marafiki vipi? Yani kwamba rafiki yangu Sean, ndio hivyo. Kwamba kumwambia kila kitu. Nimegombana na bana hapa, nimegombana labda na mtoto wangu nini hivi nini kaniumiza. Kwa hiyo sasa yule mwanangu anachukua ile advantage kwake. Kwa hiyo ile advantage yani kule anaenda kuua bana, mbona mshikaji kuna hivi hivi. Jana mbona katoka, shangaa nimelala.
Anakuharibia kabisa.
Yeye anaharibu. Kwa hiyo mimi kusema kweli mahusiano, changamoto nyingi za mahusiano ambazo nimezipata ni kwamba marafiki. Marafiki ndio wameniharibia sana. Na hiyo ni kutokana mi ni kama nilivyosema mwanzo, mimi napenda sana mtu mwaminifu.
Yeah.
Kwa hiyo nikikuona mwanangu yani kwamba da huyu jamaa namwamini nini, naweza nikamwambia siri zangu ambazo sijawahi kumwambia mtu yote. Kwa hiyo sasa hilo napelekea sasa kumwambia da oh, shemeji yako uko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa wala nilopata kwa kipindi cha nyuma ni kwamba yani unamwambia mambo yako, yeye anachukua, anatumia sasa ile ni fursa yake mwenyewe, anaenda kumaliza.
Wanakuangusha hivyo hivyo.
Ila lakini pia ukiangalia vitu vyote tunavyopitia hivi ni part of the learning process and tunajifunza kidogo kidogo.
Yeah,
Kwa hiyo unakuta labda utakachopitia ni kama mafunzo, si ndio?
Yes.
Utakutana na watu tofauti tofauti kama marafiki ambao wana uaminifu kama alikuwa anasema brother hapa, si ndio? Ila mwishoni itakuwa ita build up kama experience. Kwa tutakuja kujua jinsi ya kutofautisha watu, si ndio?
Ndio.
Huyu mtu ndo ananifaa, huyu anifai. Kwa mimi ninavyoona mimi it's an advantage.
It's a process.
Yaani hizo changamoto pia zinaweza kuwa pia ni advantages kwako. Ya kwamba at one day you will know the difference between a good person and a bad person.
Sasa mpaka hapo utakuwa umefika umechoka sana.
Ila kujifunza kwenyewe hivyo.
Utachoka sana.
Mimi na swali wewe hapo tuanze. Wewe yani wewe
Niwaambie nini eh?
Na tuambie.
kilikuta nini?
Kilikuta nini?
Changamoto yako sasa.
Changamoto yako.
Changamoto yangu ilikuta mimi. Changamoto mimi bwana ni sio hela.
Hela.
Sio hela. Ni marafiki. Yaani mtu ambaye nilikuwa naye rafiki yake na ilikuwa na malengo tofauti yani na rafiki yake. Yaani sijui nisemeje yani. Yaani in short ilitokea kitu.
Huwezi kuexpose.
Kikalipua.
Huwezi kuexpose.
Siwezi kuexpose. Ila ni mambo kama yani unakuta wewe na rafiki yako wa kike mnaelewana, ni marafiki, lakini sasa hamwamiani, yani kuna uongo yani ndani ya huo urafiki.
Okay. Na.
So mambo kama hayo.
Pole sana.
Wote tumepitia hizi changamoto.
Ndio.
Yeah.
Na okay, kuna upande wa social media, si ndio?
Okay.
Hivi mnaona kama imeturahisishia the way tunavyo deal na mahusiano au ime make things worse? Yani imefanya vitu vibaya zaidi. Maana sasa hivi kama ukiangalia labda mimi namtaka Kamila kwa mfano, namuelewa, si ndio?
Ish.
I might not know namwambia nini kwenye simu, sijui cha kusema, lakini nikienda kwenye simu cha GPT Wapo wanafanya hivyo, sio wanafanya hivyo, wapo wanafanya hivyo.
Yeah.
Una ChatGPT unaandika nondo hapo inakuletea.
Na wewe bana.
Kwa hiyo jinsi yeye atavyoona kwenye simu, oh, this guy cares about me, lakini unakuta ni uongo.
Alafu in real life ya da
Yeah, so ne?
domo zege. Unachokisema. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana swali langu narudi pale pale. So unaona kama ni imesaidia au imepunguza ile authenticity ya kuongea baina ya mtu mmoja na mwingine?
Mimi naona kama ni both kwa sababu gani?
Ne.
Ina faida na ina hasara social media. Faida yake yani inakuwa ni rahisi kufahamiana na mtu, ni rahisi kujuana na mtu, vitu anavyopenda, vitu ambavyo havipendi, vitu anavyovipendelea, asivyovipendelea.
Yeah.
Lakini pia ina disadvantage.
Kivipi?
Kwa sababu gani? Mtu anakuwa ndo kama hivyo ulivyosema, yani mtu anakuwa hayupo ready kumface. Umeweza kumtongoza msichana kwenye simu, si ndio? Nikamwaga swaga mwenyewe nikajiita dada mwenyewe akasema kwa huyu kijana he can use his words, alafu unakuja kukutana naye katika maisha, mimi sijui hata yani hata kumsalimia na unaona.
Kumwaga nondo mwenyewe. Tofauti.
Kwa hiyo pia inatufanya tubweteke. Yeah, tunakuwa tunabweteka. Yeah.
Okay. Na ukiangalia pia kwenye upande wa focus kwa mfano, unajua labda kwa mfano mimi hapa, mimi nasomea international relations kwa mfano. Naweza nikawa nikashika simu yangu sasa hivi nikaingia online, labda kaingia Instagram kwa mfano. Unakuta feed yangu mimi kama mimi napenda mpira, si ndio? Feed inakuwa inakuja ni mpira tu, mpira tu. Sasa kuna ile discipline ya kwamba you know what, ndio napenda mpira, napenda muziki, ila pia naamua kuangalia vitu ambavyo vina maana zaidi, si ndio? Sasa ni wangapi ambao wana uwezo huo na how unaweza ukaji discipline jinsi ya kuweza kucontrol wewe una timetable yako mwenyewe, yani unavyoingia online unaangalia nini? Jinsi ya kujinani discipline au ndo wale wale.
Kujidisi, yani kuna muda mtu akishika simu anajisahau.
Yeah.
Yani labda hata ukisema mimi naenda kufanya kitu fulani, lazima tu utaona zile notification tu zitakufanya tu yani uwe distracted.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni very hard yani.
Kweli.
Sema inawezekana.
Sema inawezekana.
Yeah.
Okay.
Alafu pia nimesahau kuongezea kwamba disadvantage nyingine ya social media na mahusiano ya sasa hivi niseme ni sijui niiwekeje, ni kama inatufanya tuogope kuna nini, ni sijui niwekaje in words, lakini
Yaani tutogope nini kwa mfano ni like
yani mtu akiwa kwenye social media kuna ile yani sijui niwekaje in words, lakini expectation fulani hivi yani,
okay, yani kwa mfano labda nikiangalia kwenye simu hivi nakutana na mtu nakuta labda ninavyomchukulia ile first sight kuona page ni tofauti na real life, unajua kusema hivyo?
yeah, somehow ila
Yaani ukimwona mtu huyu siwezi kumafford, lakini maisha halisi unaweza
yeah.
Ah, okay.
ukamlisha yeye yote.
Okay.
Yeah, hivyo
Okay. Na okay, kwa upande wa social media hapo hapo, huoni kama imeturahisishia pia jinsi ya kutafuta mahusiano?
Mimi naona hapana.
Ndio. Kwa nini hapana?
Unajua kwa nini sasa hivi sisi tunateswa sana na mambo? Kwa sababu yani kama ulivyosema, mtu anaweza akaingia Pinterest akatafuta message kubwa, akaipiga screenshot, akakopi,
akaichukua
Akakopi akaandika.
akamtumia mtu.
yeah.
Lakini zamani ukiangalia maisha zamani, yani ndio maana unashangaa hata wanawake sasa hivi yani hawaogopi. Yani unaweza kukutana naye hivi, mambo poa, unaongea naye, yani akaangalia tu hivi. Lakini ushangaa zamani mdada, yani mdada wanakaa wanaangalia chini, mtu anatoa majani mpaka mti.
Anamaliza mti.
Ndio maana walikuwa wanaweza kufanya, wanaweza wakadumu. Na ukiangalia hata zamani, mimi niliposikiaga story zamani, mzee wangu alikuwa ananiambia kwamba walikuwa kitanda chao kilikuwa hivi yani.
Kwa muda mrefu.
Kwa hiyo wanalala huku na huku. So wamegombana, huyu atalala huku, huyu atalala huku.
Yeah. Wataala huko.
Kwa hiyo mtakutana kati, kwa sababu ile ni imekaa hivi.
Ah.
Mtakutana kati, mtaongea. Lakini sasa hivi mtu atalala chini, wewe utalala kitanda.
Au ataondoka.
Wengine ataenda sebleni, inapita.
Inapita. Yani inapita hiyo. Inapita. Yeye anakaushia, naona mkaushia.
Kaushiana.
Kwa hiyo mimi naona ni yani social media inaniliu sana.
Ila pia hiyo sababu ukiangalia kuna social media, yani unajaribu kukopi au kuwaiga jinsi unachokiona kwenye simu. Si ndio? Labda unaweza ukaiga labda sijui mahusiano labda ya watu ambao wanajulikana, sijui kama Diamond
Yeah.
A$AP Rocky na
na Zuchu.
Hivi hivi.
The way walivyo na unataka kuiga walivyo vile
Rihanna.
Unataka kuiga.
vile, inakuwa ndio changamoto tunakuwa hapo. Yaani kuliko kuwa mwenyewe uwe genuine, uwe kama wewe na mwenzako.
Ana hiyo ni wengi kusema kweli wanawake, yani kwamba Mfano kuna kipindi fulani wanatuni Chioma kafanywa hivi, si nini, na mimi nataka nifanywe hivi. Yani kwa hiyo kilicholeta ni kwamba yani uhalisia unapotea. Ndio maana mimi nikasema yani bora zamani unakutana na mwanamke ukiongea naye anaogopa nini. Na ndio maana sasa hivi wadada wengi hawaogopi. Yani wewe umepita mdada anakuita wewe. Wakati zamani kitu hicho ambacho kilikuwa kiwezekana. Generation sasa hivi unaweza ukapita yani labda uko smart. Kaka mambo, njoo na shida na wewe. Lakini zamani kusema ili upate labda mdada ambaye labda akafundwa kila kitu nini. Sijasema kama generation yetu sasa hajafundwa. Lakini nasemea ni kwamba yani ndio maana mwanzoni tulisema kwamba generation yetu sisi tunachukuliwa
Yani tuko wazembe. Tuko.
kutokana na mambo kama haya ni
Okay. Hivi kwa mfano kimaisha, maisha ya chuo, si ndio? Unajua maisha ya chuo ni kufanya experiment, si ndio? Sasa kuna ile process ya kufanya experiment, yani unakutana na watu tofauti tofauti, tabia tofauti. Sasa mimi ninavyoamini ni kwamba utafanya makosa mengi kibao, lakini hayo makosa yanakuja kuwa mafunzo kwako mwishoni. Sasa kuna hayo makosa, yani makosa makubwa, yani wewe unavyoona kwa mtazamo wenu huwa ni makosa gani yanafanyika sana?
chuoni.
Chuo, kwa upande wa chuo.
Chuo, maisha ya chuo.
Bora anze Kamila kwanza.
Ni chuoni yani kwamba yani marafiki sana sana. Marafiki kivipi? Yani ukiangalia chuoni watu wengi wanakuwa wanatokea mkoani, sio? Wanakaa hostel. Muda huo labda baba yako mama yako amekulipia naye hostel, sio?
Yeah.
Kwa hiyo unakutana na mtu ambaye hajui chochote, analeta maisha yake hapo anakuletea.
Yeah.
Hapo hapo tena utakutana na mtu ambaye anatoka, yani ni mtu wa kutoka tu. Yani yeye ni kutoka Jumatatu kutoka Ijumaa, yani.
Mpaka Jumapili. Yeah.
Kwa hiyo yule atawaingiza tu wenyewe kufanya kwenye kile kikundi chake, utakuwa mtaanza kutoka.
Kwenye kutoka. Yeah.
Hata yule kijijini atasahau maisha yake halisi ambayo kaja kufanya nini wapi?
Yeah.
Yaani
Chuoni.
Ndo bikra zinapovunjika.
kilichomleta yani chuoni.
Kilichomleta ni nini? Kwa hiyo yani
Peer pressure.
Peer pressure
Peer pressure
Yeah.
inakuwa. Sasa nakuta sasa idadi yao huwa ni wengi.
ni wengi.
Na uwezo ukawajua hivi, ila wao wenyewe ndio wanajijua wakiwa wenyewe, wakirudi nyumbani wanaona uhalisia.
kama chuo kufeli ni umejitakia mwenyewe, yani ni uzembe wako mwenyewe.
Yeah.
Lakini tukusema kwamba eti kwa sababu wewe ni mpaka unafika chuo ni mtu mzima.
Yeah.
Unajua kila kitu. Kwa hiyo eti kwamba eti sijui sijaamshwa asubuhi kwenda kwenye kipindi,
Hizo shida zako.
Wewe ukiamua kulala umeamua mwenyewe.
shida zako mwenyewe. Umeamua mwenyewe, sijui na mtihani saa 2 sijaamka, sijui kozo kindafanya. Huo ni mtoto wako mwenyewe. Kwa hiyo ni peer pressure ndio inasaidia, yani inachangia sana chuoni. Karibu kukutana na mtu yani sijui inakuaje, maana nimesema kuna watu wengine wanatokea huko. Yaani mtu katoka huko katumwa tukamharibia maisha Patrick.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo yani mharibu kila kitu.
So mwambie tu yani mwaribu yani anavyofikiria.
Kwa hiyo ndio maana peer pressure si, na unashangaa yule mtu unavyompokea kwa uaminifu tena. Unavyompokea ndio hapo naye anazidi kupata faida. Kwa hiyo peer pressure inachangia sana chuoni, inachangia.
Yeah, kwa namna nyingine pia influence kwamba inakuwa ni mashindano kwamba huyu jamaa kafika hivi afu mimi sijafika, ngoja na mimi nishinde.
Influence. Kwa nini siko hivyo? Kwa nini siko hivyo?
Kwa mtu anashangaa na date na dada wawili watano, 10, 20, 30, 100 kwa sababu ya peer pressure. Kwa mtu anakuwa yani kafanya experimentation mpaka akamaliza, yani mpaka anakuwa amezidi sasa.
Lakini ukiangalia tu ni utoto tu yani.
Yeah, inakuwa ni utoto.
Haina maana.
Haina maana yoyote.
Baadaye utakuja ku regret.
Kwa hiyo
Kwa peer pressure pia.
Baadaye unakuja lazima mtu aje regret.
Peer pressure ni bonge la factor.
Sababu ndo unajipatia magonjwa, unaona?
Hapo kwenye magonjwa sasa.
Magonjwa ya.
inatokea na hiyo peer pressure. Kwa hiyo magonjwa.
Peer pressure na influence yote tuweke.
Okay. Kamila, changamoto, yani makosa ambayo wanafanyaga ukiwa yani wanachuo wanafanyaga yani.
Mi zote alizosema Dutch na alizosema Patrick, yote mimi naiweka influence na peer pressure pia.
Easy mistakes.
Of course watu ukifika chuo ndo samahani nasema hivi kwa sababu mostly unakuta labda wametoka vijijini vya virgin, wakienda chuo ndo hapo mambo yanaanza ya no virgin, no virginity, sijui nini, yani yote mambo yote yanaharibika.
Mambo ndio yanaanza.
Kwa hiyo inakuwa ni influence.
Yaani kutokana na tunarudi tena kule kule kwenye peer pressure. Rafiki yako yani mdada, mpaka sasa hivi uko hivi.
Yeah.
Una miaka 21 bado uko hivi.
Yeah, hivyo. Na bado uko hivi.
Sio kweli.
Unaona?
Ila mimi nachoamini ni kwamba jinsi tunavyolelewa. Unajua kwa mfano Kamila hapa, labda huu ni mfano, labda ulivyolelewa wewe ulikuwa unanyima vitu vingi sana, ni usiku kutoka nje, unakaa tu ndani. Siku ikija siku ukaambia kwamba ndio unaenda chuo. Unaenda chuo. Unaanza sasa yani unaanza kuwa very comfortable na unakuwa excited. Ndio makosa yanaanza kuanzia hapo. Kwa pia nadhani kwamba Malezi pia yanachangia, si ndio?
Kwa sababu ya pop culture hiyo, yani pop culture hii ya sasa hivi kwamba yani imekuwa nini, yani culture imekuwa easily copied, yani kwamba kila mtu anataka afanane na nani
Na
Na wenzake.
na wenzake.
mwenzake.
Sasa hivi pia naona challenge kubwa katika jamii yetu pia maisha ya chuo nini, hata kwenye relationship kiujumla ni LGBTQ sasa hivi.
That's also bomba la issue.
Hiyo ni bonge la issue na sasa hivi linasumbua mahusiano ya siku hizi. Maana imeweza kuwa ni kitu common sana, yani unaweza kukutana na mshikaji wako yani gender moja lakini ana mambo ya ajabu.
Mnaelewana lakini unakuta sasa ni Na hii pia ni social media pia. Social media inarudi pale pale.
Utandawazi.
Utandawazi unakuwa ni muhimu. Hivi kwa mfano, kwa mtazamo wenyewe, najua sasa hivi itakuwa ni mapema sana. Ila mnavyoona nyie umri ambao unafaa kuanza kufikiria kuhusu ndoa, yani marriage.
Ndio.
Umri ambao unafaa ni umri gani? Tanza mimi naona 30. Unajua kwa nini 30?
Sasa
Unajua kwa nini? Ule time frame ya from 20 mpaka 29, ule ndio muda sasa wa kufanya ujana wako wote unataka kufanya.
kwa nini ujana wako usifanye na mke wako?
Ndio.
Jibu swali.
Yaani ukaoa mapema afu ujana utakufanya ukafanya na mke wako.
Sasa hapa inakuwa changamoto sasa. Kwa changamoto, maana unakuta zinakuwa ni so many options.
Yaani
Amani zile zamani ana lazima tu atafikiria.
Yeah. Kwa hiyo naona ile 30.
unaweza ukaoa 30 na bado ukafanya ukaendelea kufanya na
Sasa huo ni mtazamo wangu mimi. Na yeye.
30 napo parefu.
Oh, semaje? Sasa ni bado.
Ya, yaani umri wowote. Unajua sio Islam tumepewa priority kubwa kwamba ukishabalehe umri wako muda wowote unaweza ukaoa. Kwa hiyo yani shida inakuwaga sio kwamba eti nisubiri nitaoa muda gani, lakini shida kubwa inakuwaga ni kwamba nitapata mwanamke gani ufanye kuoa.
Kuoa.
Oh.
Kwa tokea sasa hivi hata kama na miaka 18 mbona naoa stop.
Kwa hata sasa hivi wewe fresh tu.
Akitokea mwanamke ambaye yani ndo nimdadili naye, naoa.
Sasa changamoto kwenye kumpata wife material.
Yaani
Kumpata sasa mpaka sasa hivi.
Wife material.
mnawezekana mkakaa miaka 3 mnachunguzana tu hapo. Tabia nini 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 hivyo.
Mimi hapa kwa maybe 35.
35?
Yeah.
Ah, huo uongo, mimi sikuamini.
Ila
Kwa nini 35?
Kweli 35.
How so?
So no, yani the mwanaume, yani mimi nimechukulia labda mwanaume awe na 35, mimi labda 30 huko.
Asi naona kuhusu wewe, wewe kama wewe.
Okay, 30, labda 30, yeah. Kama ulivyosema, yani this 20 thing, hii 27, 20, mimi naona bado ni ujana. Yani bado kuna ujana.
Kwa bora umalize.
Afu labda kwenye 30, ikifika 30, 31 huko, hata kigonga 33 mimi sawa. Mimi ni sawa, nikigonga 33.
direct.
Lakini kwenye 2020, not ready.
Brother.
I say, sijawahi kufikiria hili swala.
Kwa nini hujafikiria?
Unaona?
Ndio utu uzima wenyewe sasa. Ndio wewe una goals, una plans.
Mimi naweza nikasema ni mpango wa Mungu.
Ikitokea
Ikitokea nitaoa.
Acha utani. Kwa hata leo kitokea hivi pap.
Serious, ila kusema kwamba I have a goal that I need to marry, kwamba nikishafika miaka fulani hata kama situation itakuwaje mimi lazima
mimi nilikuwa na swali lenyewe. Sasa imefika miaka 30 sasa. Hamjapata kuna kwa sasa 61 tunaweka.
Sasa 30 ndo unaanza kutafuta sasa.
Yaani 30 unaanza kutafuta. Yaani sio kwamba 30 umempata unaoa. Na wewe ni hivyo.
Maana sio kwamba yani watakuja hawa hapa, ni lazima uwe out there unawatafuta.
Lazima, yeah, lazima wanatafuta.
Kwa hiyo akija kwenye ukiwa na miaka labda 25, 24 unamuoa.
Sasa hapo inategemea sasa. Je, kwa mfano ndio ni mapema labda 27, si ndio? Tunafanana malengo. Tunaelewana. Na yeye pia yuko the same mind space kama mimi.
Kwa tuseme hata sasa hivi ukapata mtu ambaye kila kitu anafanana malengo, sikiliza sasa.
Sasa hivi hapana. Sasa hivi hapana.
Kwa hiyo utamuoa.
Sasa hivi hapana. Mapema sana.
Sasa usipompata ukifika 30, kwa hiyo utasubiri mpaka 40.
Basi tena. Mungu atanibariki, Mungu atanibariki. Tunatofautiana. Kwa hiyo guys, okay. Kwa hiyo long story short, mnakubali kwamba mahusiano when it comes to Gen Z ni bora kuliko the previous generations au ni tofauti, yani ni tofauti kabisa na generation zilizopita? Ya kwamba sisi tuna advantage kubwa kwenye aspect ya mahusiano au ni tofauti
No, tofauti.
kabisa sana, yani very different.
Yeah, sio sasa hivi, hapana.
Mahusiano ya zamani sio ya sasa hivi, ya
Sasa ndio ni bora au ni yani kuna ubora au kuna ubaya kwenye hicho?
Bora ya zamani
Bora ya zamani.
bora ya zamani. Maana
Bora ya zamani.
kuliko ya sasa
Wote
Yes, bora ya
hivi.
mnakubali bora ya zamani.
zamani. Yeah, bora ya
Hata mimi
kuna
zamani.
nakubali.
Bora zamani.
Unaweza kuangalia hata wazazi wako, yani wamedumu muda mrefu kwenye ndoa, hadi wewe unaweza ukajiuliza sababu mwenyewe usiamini kwamba mimi mwenyewe ni
Kweli. Uone wazazi wako sasa hivi wanafanya 35 anniversary, 40 anniversary.
commitment sasa hivi ni ngumu sana. Commitment. Okay.
Na ndio maana unashangaa kwamba hata wazazi wanawezekana wakachitiana, lakini wakaongea wakasolve ikaisha.
Changamoto.
Ukaelewa.
Lakini sasa hivi tunashindana.
Lakini sasa hivi ni
Wewe umechiti, mimi nitakucheat.
Ukicheat na mimi nacheat
mimi na cheat.
Unaona?
Sasa
Yaani mnavimbiana hivi.
sasa sijui ni utoto.
Sasa wenyewe wote mkubali.
Sasa either kama sio utoto basi sijui ni mabadiliko tu yametokea, ni ya jinsi tunavyo approach vitu. Sasa hivi mashindano tu yani.
Kwa labda kama ungekuwa ni kwa shauri labda Gen Z wenzako, yani kwa ni ku move on from now, yani machaguo yao maisha yao wanatakiwa wafanye nini ili sio tufanane na waliopita, lakini tuelekee ule yani genuine, yani mahusiano ambayo ni genuine, sio ya uongo uongo yani.
Ya ukweli, ya ukweli.
Ungeshauri nini kwa mfano?
Mimi naona kama mahusiano yanatakiwa yadumu ni kuwa real yani.
Be realistic.
Yeah.
Yani kuwa real yani na maisha yako. Yani mnavyotritiana kila kitu ni muwe real.
Yani
Mkiwa real na mkiwa mna commitment pia. Mkiwa tayari yani mkiwa, maana love is commitment, it's not a feeling.
Yeah.
Okay.
Kama mtakuwa committed basi.
Kami uaminifu.
Uaminifu pia yeah.
Uaminifu muhimu. Trust.
Trust.
Kwa hiyo yani ndio hivyo. Vijana lazima wabadilike. Wawe kama wanataka wawe katika mahusiano wawe ya.
Na yaani kwa generation yetu ukipata labda kama ni mwanaume ukipata mwanamke au mwanamke ukipata mwanaume sahihi. Kwa generation yetu sio yani jitahidi yani kwa sababu unaposema kwamba yani utoke hapo uende sehemu nyingine, tunaona tena kule kule
Utakuwa ukaitafute.
Yeah, wanaenda kule kule.
maradhi. Tumepeana maradhi ndio kama alivyosema Kamila hapa tumepeana sijui nini. Kwa hiyo yani kwamba alivyosema Patrick ni kwamba ukipata ni true love, wewe ishi nayo yani focus.
Usikubali distractions kusumbue.
Yani mtani jitahidi mmegombana solve. Yani kutokana tu kukimbia yale maradhi.
Yeah.
Sisi ni kwamba generation yetu sisi ni kwamba kama hivyo tunavyochukua watu wa club nini, tunatoka sana, tujui unakutana naye amefanya nini au ashafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo maradhi, yani mimi nachojua sisi generation yetu sisi tunaongoza kwa maradhi.
Maradhi kweli, maradhi.
Na tunaongoza kupeana maradhi. Kweli?
Sasa tunakutana nayo ndo maana.
Kwa hiyo ndio maana inabidi tafute true love.
Basi sawa, basi tutawachia watazamaji watakuwa na maoni yao, watashusha kwenye comment as well. Sasa nataka nilete mchezo bwana. Huu mchezo nalo kabisa onyo. Usikosee swali kuuliza. Sawa sawa. Haya, kwa hiyo mimi nitakuuliza swali. Si ndio?
Anza, utaanza huko.
Mimi nachagua, mimi mwenyewe nachagua. Siwezi kupoa. Nakuuliza swali.
Haya, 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 haya.
Ukikosea hilo swali, unaona hizi karatasi hizi nitakuwa nimeziweka hapa. Unachukua karatasi moja. Utakachokikuta humo ndani lazima ukijibu.
Lazima. Hata kama ukijui.
Lazima ukijibu. No matter the question, lazima ujibu. Fresh.
Baridi.
Haya, tuanze. Unaweza kunitajia nchi ambayo na sasa swali kwanza basi naanza na Suna hapa, Dachi hapa.
Unamuuliza nani sasa mbona ni Ah, fresh.
Haya, nitajie nchi ambayo ipo Afrika ambayo inaanza na herufi D.
Afrika.
Afrika. Ehe.
Afrika D.
Ndiye, ipo.
Dacha.
Sasa jamaa wako hilo.
Sijui jamani.
Unajua? Haya brother, wewe mwenyewe.
Bandika maswali sasa.
Mbadilika kabisa.
Yaani kwa hiyo nichague swali lolote.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwa hapa na guess swali gani nichukue? Hili swali linaonekana baya.
Yapo mengi?
Manne tu. Haya. Swali unasemaje? Swali unasemaje?
Sio maswali, sio
Hili swali gumu.
Soma swali.
maswali.
Swali linasema kwamba ulianza kudate ukiwa na miaka mingapi?
Tuambie.
Nimeanza kudate nikiwa na miaka mingapi? Kudate. Mimi nimeanza kudate muda, ila nimeanza kuwa na mahusiano
Miaka mingapi?
miaka.
Kuna zile relationship za maana kabisa, yani serious relationship.
Kuna relationship na kudate ujue, yani kudate kuna ile for leisure, alafu relationship ndo mahusiano.
Hayo, yani seriously, okay basi sawa.
Kwa swali lako limesema kudate. Nimeweza kudate nikiwa ile sijui miaka mitatu ile
Miaka mitatu.
Mitatu.
no, yani kudate ni ile siku nilikuwa mdogo sana. Kweli.
Oh, so nilikuwa miaka miwili mwana.
Yani so nilikuwa nasoma ile nursery kwa sababu tulikuwa tunasomaga
Nursery.
Ah, wazee.
shule.
Nursery.
Kudate. Tunaenda kudate lakini
Sasa huko sasa kudate huko ni utoto.
Ila
ndo kudate nilikuwa date, kuna dada nilikuwa date naye nilikuwa mdogo, tulikuwa nursery.
Na mdada nimemsahau jina lake. Ningemtaja lakini nitakumbuka hadi mamangu alikuwa.
Kwa hiyo ulikuwa mnashikana mkono na kucheza, mnashikana mikono.
Yani no, tulikuwa yani yule dada alikuwa tulikuwa tunakaa jirani, alafu tulikuwa tunasoma shule moja. Alafu kika dada alikuwa ka Somali maskini.
Hujataja umri mpaka sasa hivi, nasubiria umri.
Kwa kaka,
Yaani umri nimesahau lakini nursery.
Mwambie nursery.
Kwa hiyo maana tukawa tuna vibe, tukawa tunapendana nini.
kwa uli catch feelings tuseme.
Ndio utakuwa taratibu.
Hata kwa sababu yani ile mama anataka nikanunue chips ila sitaki paka mtu fulani awepo yani. Alafu tuko karibu.
Ah, kwa hiyo kusema ni kama urafiki yani.
Tulikuwa marafiki yani kudate, lakini nilikuwa date naye. Kudate tulikuwa na mahusiano fulani. Sikumbuki kama nilishafanya hicho lakini swali huwezi kubadilisha.
Basi tufanye basi nani? Hamna shida basi, sawa sawa sawa. Kamila.
Swali rahisi.
Nitajie nchi ambayo ipo Afrika inaanza na leta T, afu sio Tanzania.
T.
T.
Titi. Nipe swali.
Da, mwanangu ungenipa mimi mwanangu.
Hmm? Hmm?
Ungenipa mimi. Unajua mimi ni swali gumu da.
Wewe subiri eh?
Tunisia.
Subiri.
Tunisia.
Tutu nini tu nini?
Tunisia, si Tunisia.
Ah.
Tunisia.
Tunisia bwana.
Tunisia,
Tunisia bwana.
Tunisia ni Afrika.
yes, that's all. Hiyo ndio ilikuwa my point.
Yaani wewe tarudi kwako mpaka maswali uchukue.
Mpaka maswali yaishe.
Eh.
Mimi nishamaliza hiyo.
Ah.
Hmm? Ah, wewe tutaendelea.
Akikosea tena
Nitajie nchi ambayo inaanza na leta E, A, embe.
duniani.
Afrika, duniani nini Afrika?
Estonia.
Si haipo Afrika bro. Estonia iko Afrika? No.
Ipo South Africa.
Ushakosa tayari, ushakosa.
Ah, ngoja.
Ushakosa. Yaani hapo ushakosa.
Ngoja sikia.
Hata Egypt tufikirii.
Ngoja sikia.
Ushakosa tayari, chukua.
Chukua hili.
Swali.
Hili hapa hili.
Ushakosa.
Egypt mwangu ah.
Kwa kuna Eritrea, kwa kuna Eswatini,
Egypt sipo.
Ni wale wasema Equatorial Guinea.
Ethiopia umeacha. Iko nini? Chukua karatasi. Chukua karatasi.
Chukua hili hapa hili.
Tukujue sasa.
Naomba ya mwisho.
Ni ya mwisho. Hamna shida brother.
Ai.
Hiyo hapo.
Tusomee.
Tusomee kwanza, eh?
Maandishi yaonekane.
Ya wewe soma.
Chagua moja kati ya kuwa single for life au kuwa kwenye mahusiano for life.
Mhm. Na tu.
Unachagua nini?
I say.
Eh.
Kuna kipindi lazima niwe na watoto, kwa lazima niwe na watoto. Bora nichague.
Unaweza kuwa na watoto lakini ukawa single unajua.
Ah, mimi siwezi nikalewa. Yaani mimi lazima yeah, stable household, lazima uwe una mke, kwa lazima niwe katika mahusiano.
Ngoja na ndoto afu kaa single. Yaani ndo utakuja kuambia nini watoto wako baadaye kwa mbele.
Aha. Ila sasa inabaki maswali mawili. Niulizeni swali na mimi afu nachukua moja.
Kibao tukuze swali.
Eh, afu kama nikosea nachukua moja.
Lolote. Chagua basi mtu wa kukuuliza.
Eh?
Kama uchagua mtu wa kwanza kumuuliza swali.
Kamila niulize.
Da, ungenipa mimi.
Usimuonee huruma.
Sasa sitakupa wewe, sasa sitakupa wewe.
Na nilijua kwa sababu ni mwanamke.
Aya.
Hmm.
Swali gumu lile. Achukue ile karatasi.
Sawa. Sawa.
Yaani fanya tu achukue karatasi.
Sila nchi au lolote.
Lolote,
Lolote.
Lolote.
lolote. Kwa sema mambo ya hesabu hapa, mimi hesabu.
Okay.
Swali lolote.
Sio.
Okay.
Mpaka sasa ulipofikia hii 2024.
Ehe. Yes.
Hilo swali rahisi nilokuuliza.
Wewe niulize.
Tuseme mpaka sasa, yani tokea umeanza kudate huko mpaka right now 2024.
Mm. Mm.
Niulize niseme labda umedate na how many girls?
Hai. Hey.
Sema baba.
Nachukua karatasi. Nachukua karatasi. Swala anaambia mpaka sasa umekuwa kwenye mahusiano na wangapi?
Ajibu swali. Karma hiyo, karma.
Karma is real kwa kweli.
Okay, sina jinsi. Mahusiano bwana, mimi nitakuwa mkweli, ni mahusiano kama mahusiano, serious mahusiano ni watatu.
Yeah.
Ni watatu. Kuna zile meaningless zile utoto utoto, lakini seriously ni watatu.
Respect my G, respect.
Ah,
Auelezei?
nielezee nini? Nielezee nini? Swali nimejibu, lakini swali nimejibu, nielezee nini? Hapo inatosha hata mambo mengine. Sasa imebaki swali moja hapa. Si ndio? Hii swali lazima lijibiwe. Si ndio? Kwa hiyo mimi nitaleta swali moja tu. Swali moja. Ili swali utakaye kosea unachukua.
Sawa.
Si ndio? Nchi inayoongoza.
Unaanza huko?
Eh? Hii ni mto, yani tutapita wote yani.
Ah.
Na basi ulianza huko.
Maana swali ni gumu. Basi tunaanza huko, tunaanza huko.
Sasa hivi unaanza huko.
Au. Mimi nichukue tu swali mwanangu.
Baridi hivyo hivyo. Ndio.
Da. Ah, fresh, fresh.
Nchi gani Afrika inayoongoza kwa kuwa na idadi ya watu wachache?
Seychelles.
Kwa vizuri mzee. Kwa vizuri, kwa vizuri. Aya, wewe ushapatia nchi gani duniani inayoongoza kwa kuwa na idadi ya watu?
Si unamuuliza huyo?
Hii inamfuata kwako wewe.
Sasa je.
Idadi ya watu
Duniani?
Duniani, duniani, not just Africa, duniani.
duniani.
Ah, isi akikosa.
Sio Nigeria.
Ya mambo ya sijui haya.
Ah, duniani.
Nigeria.
Wampe swali hilo. Mpe swali.
Kakosa, kakosa.
China.
Chukua.
Naomba useme swali nasemaje?
Kipi bora, kuchitiwa au kuchiti? Kipi bora, kuchitiwa au kuchiti?
Hujaelewa?
Swali kwa simu mara mbili. Swali linaeleweka mbona?
Ah.
Yaani nafsi yako inakubali ipi yani?
Nita bora upe nini?
Kuchitiwa, kucheat.
Upe ugonjwa au kwa utafute ugonjwa?
Chagua.
Mbona hapa nani sasa? Sio ya kuchagua.
Bora kuchagua.
Yeye unachagua nini?
Kipi bora, kuchitiwa au kuchiti?
Yaani katika kucheat, kwenda kumcheat mtu wako.
Huyo mtu anayenicheat, yani mfano kama nikisema kuchitiwa, huyo mtu anayenicheat, anicheat afu anarudi kwangu.
Ah, no, kipi bora sasa?
Yaani kipi bora? Yaani mimi yani hamna story hapa, hapa hamna story.
Swali ndio hilo. Yaani hamna kuichambua, swali ndio hilo.
Mbona swali yani, mbona swali limenyooka?
Yaani ni bora ucheat au wewe uchitiwe. Very simple. Tumemweza. Au uko neutral, uko neutral.
Hamna cha neutral, majibu ni mawili tu.
Hapa bora kuchitiwa.
Bora kuchitiwa.
Na moyo unahitajika.
Kwa hiyo ngoja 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 ngoja. Najua nimesema kwamba hamna kuongelea, lakini mimi ngoja nina swali. Kwa hiyo bora uchitiwe, si ndio? Kwa hiyo uko radhi uumizwe ila usiumize mtu mwingine.
Yaani hapa nimeenda, sijaenda direct sababu mmeniambia nichague, ila na sababu yangu, na sababu zangu.
Toa sababu.
Yeah, ambao ni private huwezi kusema.
Yaani
Aseme sababu tusikie.
nina sababu zangu, sio kwamba nimesema nataka kuchitiwa. Of course unaweza ukanicheat sawa, labda unicheat ila mimi nisijue. Sawa, you're my boyfriend afu eti umenicheat afu mimi nikajua. Wewe unafikiri kwamba haya mahusiano yataendelea? Hapana, haiwezi kuendelea.
Ah, hiyo kuto kujua sio kuchiti. Kuchiti lazima utajua kwamba nimechiti.
Wewe bora usimwache. Hapo ishaisha, hapo mchezo ushaisha tayari. Basi nani guys, it has been fun. Sasa kama mnavyoona, that was the very first episode na tumeongea kuhusu mahusiano mostly, na kama umeona kila mtu ana mtazamo tofauti na issue ya mahusiano kwa Gen Z, na kama una maoni yako wewe kama mwenyewe unaweza ukaacha kwenye comments, na every week tutakuwa tunabadilisha watu, tutakuwa sio wale wale. Kwa hiyo stay tuned, I'll see you next week. This was Let's Talk Gen Z. Leo nilikuwa na marafiki zangu hapa, the Gen Z Gang. Unaweza ukajitambulisha tena kwa mara ya mwisho, afu msahau kutaja nani social media zenu basi watu wajue.
Well, naitwa Patrick. I'm a Gen Z. Nimefurahi sana hichi kipindi cha leo ni kizuri sana.
Yeah.
Yes, big up sana bro.
No, I'm not sure, bro.
Social media natumia Da Vinci _23.
Yo.
Yeah.
Yeah.
Washapata, eh? Kami.
Okay, naitwa Camila, nimefurahi sana, nimefurahi kuwa katika kipindi cha leo. I'm so happy.
So.
Social media natumia Camila.
All right.
Yeah.
Mzee hapa.
Yes sir.
Fashion designer.
Anaitwa Suna. Kwa watu wengi wananifahamu kwa jina la Dutch. Nimefurahi kuwepo hapa, tumefurahi, tumeenjoy, tumeulizana maswali. Then jina langu la Instagram au jina langu la mtandao wote ni Dutch___27.
Anasikuwa sikali kamstari la chini.
Aya, zile mstari wa chini vinakuwa vitatu then 27.
Yeah.
Kwa hiyo niseme yote unaweza ukanipata hapo.
Na. Kama nilivyosema mwanzoni, naitwa Sean Robert na kwa social media unaweza kunipata kwenye the handle Sean He Wrote. Hiyo ndio Instagram yangu, na this was Let's Talk Gen Z, and I'll see you next week. Stay tuned.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.